Ilikuwa tarehe 29 Oktoba mwaka huu wakati ambapo Sam Nyamweya alichaguliwa kama mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini FKF, huku Sammy Sholei akichaguliwa kama kaimu mwenyekiti katika uchaguzi ulionuia kurejesha hadhi ya soka nchini Kenya. Miezi miwili baadaye, wawili hao walionekana kutofautiana licha ya wao kufanya kazi katika ofisi moja.
Sijui tension imetoka wapi, kwa sababu Nyamweya, nikikaa karibu na Nyamweya ni kama kidogo anakuwa uneasy, anakuwa haezi kuwa ametulia, hatulii kabisa.
Sholei anadai kuwa wenzake ambao ni wanachama wa kamati kuu ya soka nchini hawamtambui na kumpa heshima yake kama kaimu mwenyekiti wa FKF.
Hawaniangalii kama vice chairman katika hiyo federation, na nashindwa ni kwa nini, kwa sababu nafikiri mambo za campaign ziliisha.
Ni jana tu ambapo shirikisho la FKF liliitisha mkutano wa wanahabari pamoja na kampuni ya ligi kuu nchini KPL, huku Sholei akikosa kuhudhuria licha ya yeye kushikilia nyadhifa kuu katika soka nchini.
The message reads as follows. Boss, Mr. Chairman, I won't be able to attend your meeting this morning because I'm engaged in another business.
I was offended that last minute I was invited to attend the meeting, but officially and according to the letter that was sent to KPL, my name was not there. So I would have looked like a gate crasher.
Lalama za Sholei hazikomei hapo, kwani anahisi kuwa chanzo cha vita hivyo kinatokana na jinsi anavyoendesha shughuli za FKF pamoja na maamuzi yake.
Nguvu yangu ile niko nayo, ile nakimbia, ama uwezo wangu wa kufanya mambo, labda wale watu wengine wanaona wivu.
Sholei, ambapo kwa wakati mmoja aliwahi kuchezea timu ya Tusker FC, ana imani kuwa kutakuwepo na maridhiano baina yao kuanzia mwaka wa 2012. Victor Ogale, KTN Leo Michezo.